Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tunakuangalia umuhimu wa chakula shuleni. Umuhimu wa chakula shuleni. Chakula ni muhimu sana kwa shuleni, especially kwa watoto wa shule ya msingi, kwa sababu chakula kinapoliwa shuleni basi mtoto anaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili. Akili yake inafanya kazi vizuri akiwa amepata chakula kuliko akiwa na njaa. Sasa tuangalie ni umuhimu gani wa chakula shuleni. Chakula ni muhimu kwa mwanafunzi akiwa masaa ya shule. Ni vyema mwanafunzi akala chakula akiwa nyumbani kabla hajaenda shule na wakati wa mapumziko akiwa shuleni. Asubuhi kabla ya kwenda shuleni, basi ni vyema mtoto akapatiwa chakula. Akala chakula kabla ya kwenda shuleni. Na si chakula tu bali patiwe chakula bora. Chakula bora ni mchanganyiko wa protini, wa vitamini, wa wanga pamoja na maji ya kutosha. Unaona? Kwa hiyo mtoto akipata chakula hicho basi kabla ya kwenda shuleni, basi inamwezesha aweze kuwa na afya njema. Hii ni kwa sababu 20% ya nishati ya mwili hutumiwa na ubongo. Unaona? Nishati yote ambayo mwili inatengeneza, 20% inatumiwa na ubongo. Imagine mtoto hajapata chakula. Kwa hiyo hata ile nishati iliyopo itaendelea kutumiwa na ubongo, kwa sababu atakuwa shuleni pale, atakuwa akijifunza na ubongo wake utakuwa unatumia hiyo nishati ambayo imehifadhiwa huko mwilini. Mwisho wa siku unakuta mtoto kwamba anachoka zaidi na zaidi, hata ufanisi wake unapungua kwa sababu hakupatiwa chakula. Ni vyema akawa anapata chakula asubuhi, chakula mchana kabla ya kurudi nyumbani, ili kuwezesha basi ubongo wake kuwa efficient. Na vile chakula kinafanya tu awe na afya njema na hivyo kutopata udhaifu na magonjwa kiholela. Mtoto akiwa anakula chakula bora basi kitamwezesha kutopata magonjwa mbalimbali. Magonjwa mengine yanasababishwa na upungufu tu wa nani, wa kinga. Kinga zako zikiwa chini basi unaweza kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Na usipokuwa unapata chakula mlo kamili, basi ni lazima basi kinga zako zitakuwa chini, na zikiwa chini basi ni rahisi mtoto kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, especially yale ya maambukizi. Shuleni kuna watoto wana magonjwa mbalimbali. Kwa mtoto ambaye ana kinga kidogo basi ni rahisi kushambuliwa na magonjwa. Umuhimu mwingine ni kuwawezesha kushiriki shughuli za ziada shuleni au wazungu wanaita extra curricular activities. Kwa mfano michezo, usafi, unaona. Kwa hivyo mtoto ili aweze kushiriki usafi kikamilifu ni vyema basi akatoka nyumbani amekula chakula. Tunaona kwenye shule ambazo zinamilikiwa na serikali, asubuhi watoto huwa wanafanya usafi. Na mtoto akiwa anafanya usafi ni vyema basi akawa na nguvu ya kumwezesha kuweza kufanya usafi. Sasa kama hajala chakula nyumbani na atawezaje kufanya usafi? Unaona? Kwa hiyo itakuwa ni changamoto sana kwake. Hata kwenye kushiriki katika michezo kama rede, michezo kama mpira, michezo kama kukimbia, unaona. Tunasema kwamba mtoto ili aweze kufanya kazi, aweze afanikiwe kitaaluma, ni vyema basi hata akawa anashiriki katika michezo. Sasa atashirikije katika michezo kama hapati chakula? Unaona, hapo tunaweza kuona kwamba inakuwa ni changamoto kubwa sana mtoto kufanya vizuri kitaaluma kama hapati chakula. Unaona, kama hapati chakula ni vigumu kushiriki katika michezo au katika curricular activities. Vile vile mtoto inamwezesha kufurahia shule. Mtoto akiwa anapata chakula, mtoto anafurahia shule, anajua naenda shule, mwisho wa siku nitapata chakula. Unaona, kuna wale wazazi ambao hawana uwezo wa kuwapa watoto hela ya kula shuleni. Kwa kama shule labda zinatoa chakula au serikali inatoa chakula shuleni, mtoto anafurahi, anajua kabisa naenda, ikifika muda gani nitapata chakula, nitaendelea na shughuli zangu zote za shule. Unaona, mtoto vile inamwezesha mtoto asiweze kuwa mtoro shuleni. Mtoto anakuwa mtoro shuleni na wengine wanajikuta kwamba wanakuwa ni watoto wa mitaani wakitafuta kazi ndogo ndogo kama za kusafisha vioo vya magari, kama za kuuza karanga na kadhalika, kwa sababu shuleni kule wanashinda na njaa. Anaona nikifanya the other way round ninaweza kupata nini? Kupata chakula. Nikiweza kusaidia gereji ninaweza kupata nini? Kupata chakula. Unaona, kwa mtoto anakuwa ni mtoro shuleni. Unaona, kwa hivyo ni vyema basi kukawa na program mahususi kabisa kuhakikisha kwamba shuleni kunatolewa chakula. Lakini kwa wale wazazi ambao wanajua kabisa mimi mtoto wangu shuleni kule hapati chakula, basi Si vibaya hata kama ukampa kipolo ambacho kinahifadhiwa vizuri. Kwa mfano wali unachemshwa vizuri, unapashwa vizuri asubuhi, unawekwa kwenye hotpot, anakula shuleni ili kumwezesha mtoto kuendelea na masomo vizuri, unaona. Na kama una fedha kidogo, mpatie basi akanunue vitu, hata bites, ale maji, juice, iweze kumsaidia kuendelea vizuri na masomo yake. Lakini wakati huo huo ni vyema serikali au wadau husika wahakikishe kwamba basi chakula kinatolewa shuleni ili kuwezesha watoto wafanye vizuri shuleni. Kuna watoto wengi sana ambao wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kutokana na changamoto ya chakula, changamoto ya nutrition wanakosa, ndio maana wanafanya vibaya. Kwa hiyo ni vyema basi wadau mbalimbali wakaangalia swala na kuhakikisha kwamba si katika shule moja au mbili, ni shule zote basi kutolewe chakula cha kutosha, chakula ambacho mlo kamili kwa watoto ili waweze kuwasaidia kufanya vizuri. Nadhani hadi hapo utakuwa umepata kitu fulani kuhusu lishe kwa watoto wakiwa shuleni. Kama una swali lolote usisite kuandika hapo chini sehemu ya comment, lakini kama ulikuwa na ushauri wako vile vile basi andika hapo maoni yako, andika hapo sehemu ya comment. Mimi hapa ni mwenyeji wako MCFR, pamoja sana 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 sana. See you next time tunapoposti vitu vingine, usiache kutufuatilia. Bye bye.
Tururu, cha, tururutu, cha, tururutu, cha, la la la, tururutu, cha, tururutu, cha, tururutu, cha, la la la,